Fahamiana, walikwenda kumcheka mwanafunzi mwenza wao kwa sababu kapata ujauzito. Kumbe na wao ni nani? Ehe, kuna mmoja alikuwa akiitwa kunguru huyo huyo, lakini pia Mungu kwa sababu ya kuwa kafanya dhambi ya kumcheka mwenzake, basi baadaye ikawa njiwa. Nimefahamiana eh? Rawahu Tabarani, wamepokea hadithi hiyo Imamu Tabarani. Hadithi ya 97, an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, hadithi ni kutoka kwa Abi Dharr amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, samitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama yakulu, anasema hivi: la yarmi rajulun rajula, hamlengi mtu mwenzake bilfusuki, kwa neno la ufasiki, akamwambia fasiki wewe. La yarmi rajulun rajula, hamlengi, au kwa lugha nyingine hamsingizie, hamlengi mtu mwenzake, yani mtu mwenzake, ndio kwa kufupisha, hamlengi mtu mwenzake bilfusuki, kwa neno la ufasiki, akasema fasiki yule au fasiki wewe. Wala yarmihi bilkufri, wala hamlengi kwa ukafiri, akamwambia kafiri wewe, hata iwe ni kwenye mtandao. Illa alaihi, isipokuwa hurejea kwake yeye. Lile la ufasiki atakuwa yeye ndiye fasiki, au lile la ukafiri, kama sio kafiri na mwenzake anasema ni kafiri, pengine kakosea tu, yeye akawa anathibitisha kawa kafiri. Illa alaihi, isipokuwa hurejea juu yake. Moja katika haya mawili. In lam yakun sahibuhu kadhalika, kama hakuwa yule jamaa yake, yani sahiba wake yuko kama hivyo. Na maana siku yote unaosema kwamba fulani ni kafiri, unatakikana uwe na vigezo vya wazi kabisa, sio chuki kwamba fulani hayuko kwenye msimamo wako tena ni kafiri, au anatenda matendo ya ukafiri, au ni fasiki, au anafanya matendo ya ufasiki. Tunatakikana tuhifadhi ndimi zetu kikweli kweli kabisa, kwa sababu tumeona huko nyuma kwamba innal abda la yatakallamu bil kalimati, kwamba mja husema neno ma yatabayanu fiha, ambalo hafikirii ndani yake kwamba neno lile linaweza likamfikirisha pale litakapomfikirisha, hata hakulifikiria, kaona kama ni neno dogo tu. Yazillu biha fi nnari abada mimma baina almashriqi walmaghribi, na akateleza kwa sababu ya neno hilo kwenda mbali ndani ya moto wa jahannama kuliko mashariki na magharibi, kuliko kati ya mashariki na magharibi. Kwa hiyo hatutakikani sisi kuwa ni watu wenye kujisemea ovyo, hasa kwa sababu ya masuala yenye ikhtilafu. Mmoja anasema kwamba kitu fulani kinafaa, mwingine anasema hakifai, au pengine sawa kakosea, lakini kwa nini unathibitisha ukafiri kwa mtu aliyekosea neno? Na wala pengine aliposema hajajitayarisha kwa hilo, wewe umejitayarisha, kwa nini umthibitishie ukafiri au jahili kwamba hajui? Kwa nini uthibitishe hilo? Kukosea sio dhambi. Hata Mtume alikuwa akikosea kama ni mwanadamu. Kukosea ni kitu jaiz, kinajuzu kwa mwanadamu, ni muhali kwa Mungu mwenyewe. Lakini kama ni mwanadamu yeyote ana uwezo wa kukosea, na ulimi ukatanguliwa na neno kwamba akasema jingine na silo alilokusudia, au kwa aliposema ilmu yake kwa wakati ule ilikuwa iko pale. Na ndiyo ukaona hata wanazuoni wana kauli ya kwanza au kauli ya pili, kasoma na akatoa fatwa na akaandika kwenye kitabu, japo Fulani iliweko hivi, lakini akasoma alafu akaja akaona hata sahihi ni hii. Kwa hiyo ile huwa kauli ya kwanza, hii huwa kauli ya pili. Ndio unapokuta ala kauli ya kauli moja kwa ile Imamu Ahmad bin Hanbal kasema hivi na kauli nyingine kasema hivi. Ndio unapokutia hata kuna kauli kadim na kauli jadid. Kwa kusoma ni safari refu kabisa. Sisi watu wa zama hizi, wala si kwa sababu ya kujua, maana kwa hawa wanaojua sisi hata hiyo sifa ya kuwa ni wanafunzi hatuna, lakini ndio ambao tunalingana, tunasingiziana ufasiki, ukafiri, unafiki, ambayo yote haya yamekatazwa kwetu sisi kupitia aya, lakini kupitia na hadithi kama hizi pia. Kwa hiyo Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema yeye kamsikia Mtume kwa sikio lake anasema, la yarmi rajulun rajulan bilkufri bilfusuqi, hamlengi yani hamsingizii mtu mtu mwenzake kwa neno la ufasiki linaloonyesha kwamba huyu ni fasiki, mvunjifu wa amri za Mungu. Wala yarmihi, wala hamlengi yani hamsingizii bilkufri, ukafiri, ukasema kafiri huyu, kwa sababu tu pengine mmetofautiana jambo fulani. Illa alaihi, isipokuwa hurejea juu yake ule ufasiki au ule unafiki. Kwa riwaya nyingine hurejea moja ya mawili haya, illa yakun sahibuhu kadhalika, kama yule rafiki yake yani swahiba wake hakuwa kama hivyo. Ikiwa ndivyo alivyo sawa, ndio umepatia. Lakini kama unathibitisha wewe tu kafiri kwa Mungu haujathibiti, itakuwaje? Tumesoma kule kwenye tauhidi, pamoja na kuwa vitenguzi vile vya Uislamu vipo, lakini usije ukaliachilia hili neno kwa mwenzako kwa sababu ya chuki. Uwe na umakini wa hali ya juu kumthibitishia mtu ukafiri. Ni bora useme neno hili au vitendo hivi ni vya kikafiri. Na maneno haya huwa tuna vipindi sisi tunajisemea ovyo, au unasemaje? Huwa tunajisemea ovyo. Akikaa mtu maskanini kwake au popote anaachilia tu neno. Kama umemuona hili tendo alilolifanya linawajibisha kwenda motoni au haya ni matendo ya makafiri, sema kwamba vitendo kama hivi kuvifanya Muislamu havifai, kwa sababu ni vitendo anavyovifanya makafiri. Lakini usithibitishe ukafiri kirahisi kwa mtu, ila uwe una uhakika. Wale wanaosema mtu asiyeswali ni kafiri wamekinai na dalili za moja kwa moja, wala hawana wasiwasi juu ya hilo. Madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal umefahamiana, na wengine wamesema ni jumhurul ulama, yule mtu asiyeswali kabisa kabisa yule ni kafiri, lakini vielelezo wanavyo. Tena kama ufahamu umekuwa mdogo kuliko makusudio sawa, lakini wamethibitisha ukafiri. Sasa na wewe ukithibitisha ukafiri kwa mtu, basi ujitahidi uwe na vigezo imara. Tumefahamiana? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Hadithi ya 98, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tabaghadu, msichukiane. Hapa tunakatazwa tabia mbaya. La tabaghadu, msibughudhiane, msichukiane. Hii ni fi'il musharaka kilugha, min tafaala. La tabaghadu, msibughudhiane, yani msifanye sababu zitakazoleta chuki kati yenu nyinyi. Ukihisi jambo hili litamkera mwenzangu, wala sio haki kulifanya, usilifanye. Usije ukamwona mkosa ni mmoja tu. Wewe mwenyewe hukutakiwa kulifanya wakati una uhakika hili litapeleka chuki kwa mwenzangu, na mwenzangu atakuwa na chuki na mimi na mimi na yeye. Basi la tabaghadu, msichukiane.
Kwa maana msifanye sababu zitakazopelekea kuchukiana. Tumefahamiana msamiati? Kwa maana kila mmoja ajikinge na sababu zitakazopelekea mwenzake kukasirika. Si kwamba ni haki ya mmoja tu, nyote. Wala tahasadu, wala msihusudiane, msioneane choyo, kwamba mwenzako ana neema fulani ukawa unatamani neema ile imtoke kabisa, ifikirie wakati kama ni mali au yanaomba, na ndio unajisikia raha, pengine unafika kuroga. Na tabia hii watu wanayo, wauzaji chipsi wana husda, tena si ile ya kutia nyingi tu, ile ya kutia nyingi sawa, hamna tatizo, kesha kuwa pesa yako inarudi na unapata. Husda ya kurogana hasa wenye maduka hao ndio kabisa, usiseme wavuvi tena ndo kabisa kabisa. Mimi nishavua, ninahoza mimi nilikuwa na udau unaitwa Mambo Siri Wazira 9, mfahamiana eh? Wazira 9 nimeuza hapo kama miaka mitatu na miaka miwili na wazangu kupata matatizo, tumefahamiana eh? Basi pia nimefanyiwa husda, chombo kiko kule kinaelea, lakini wavuvi wanakwenda baharini wanamuona komba. Tumefahamiana. Na dalili ya kuwa nilikuwa nikirogwa, kuna mrogaji mmoja kasema hasa kidau kile kigumu kweli kweli, nimefanya kila la kufanya lakini sikiwezi. Hasidi huyo ambaye tumetakikana sisi tufanye nini? Tujilinde. Lakini katika watu hatari kwa kurogana na wavuvi, lakini kuna na wengi ambao hatuwataji, lakini na wao tabia hii ya husda bwana. Mwenzake akipanda cheo tu aitwe mkurugenzi, mizimu yote ya mahali fulani itamaliza, aondoshwe akaye. Mnasema lakini na kama litakuwepo dau hapo linavua, basi wachawi wote watamalizwa. Umefahamiana? Lile dau lile, ile kamba iliyofungwa nyuma, basi mtu anakwenda kufungua anakutia kitu ambacho hata hakitajiki kiko pale, ndo anarogwa pale kuanzia pale. Tumefahamiana? Mimi ni shavua mpaka madema, ninajua namna ya urogaji ulivyo. Kwa hiyo hii ni husda, hii ni mbaya, na hasidi ni mtu mbaya, na maisha yake huwa na joto la moyo tu, na anadhalilika, hanenepi wala haimariki hasidi. Sasa Mungu anasema wala tahasadu, msihusudiane. Husda kuna mbili, kuna husda ya kumtamania mwenzako na wewe ungelikuwa kama vile, ungelifanya kama vile anavyofanya, lakini kuna husda ya kuwa kitu kimeondokea na wewe huna. Kuna msomaji adhana alikuwa ni mzuri tu, hata kama unakwenda basi unaweza ukapunguza mwendo. Hivi sasa akisema basi sauti bora ya mtoto analia vizuri. Watu walivyokuwa hatari. Husda hii ambayo hukamatana na urogaji. Wala tahasadu, na wala msihusudiane, si halali nyinyi kufanyiana hivyo. Wala tadabaru, wala msipeane migongo kiasi ambacho unamuona mwenzako yule anakuja, basi unaanza kukimbiza uso wako. Si halali kufanya hivi kwa sababu zozote. Tumefahamiana? Wala tadabaru, wala msipeane migongo mkawekeana vikwazo, pengine kwa sababu ya mambo ya kidunia. Sijui hapa tusikuone, sijui msikiti huu ukiswali tutaondoka. Yote ya huwa yanafika. Wala tadabaru, msikatane mapande, msipeane migongo, mkafika kwa kule shamba usema kukata sanda, kuvunja ukoo kwa sababu fulani tu. Hili ni haramu. Wakunu ibadallahi ikhwana, Kuweni enyi waja wa Mungu ni ndugu. Liangalieni neno ndugu. Ni kuweni waja wa Mungu ni ndugu, kwa maana kuweni na huruma. Kuna hadithi moja itakuja huko itataja vipengele tofauti vya kiudugu. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni enyi waja wa Mungu ni ndugu. Wewe itakuwaje Muislamu ni ndugu yako halafu umpige, umtukane, umpendelee shari, neema yake imuondokee? Kwa utakuwa umevunja haki za udugu. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni enyi waja wa Mungu ni ndugu. Wala yahillu limuslimin, Mtume kwenye hadithi hii akasema, wala si halali kwa Muislamu yoyote an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake Muislamu kimaneno, akawa hasemeshani naye, fauka thalathati ayamin, zaidi ya siku tatu. Hadithi nyingine zitakuja nini ikifika siku tatu kifanyike, au umeondoka duniani siku tatu hujasemeshana na mwenzako, nini kitakupata? Wala yahillu limuslimin, si halali. Inaposema si halali maana yake ni haramu. Si halali kwa Muislamu yoyote an yahjura akhahu, kumuhama kimaneno ndugu yake Muislamu ikawa hawasemeshani, fauka thalathati ayamin, zaidi ya siku tatu. Kwa mujibu wa hadithi nyingine, atakayekufa baada ya hapo anakwenda motoni. Na ndiyo ikawa tutaona hapo mbele, si halali kulifanya hilo, bali siku ya nne kila mmoja amtafute mwenzake kwa haraka, kwa sababu wanauchezea moto hawa. Na mambo haya kuto kusemeshana yapo mengi kabisa. Pengine wewe una wake wawili, kazi yao ni kutukanana tu, umefahamiana, kila mmoja anafurahi mwenzake aondoke duniani aumwe. Sasa ukiwa una wake wengi, ujitahidi sana kuwapatanisha wapatane, wala usiwe wewe ndiyo chanzo cha kuwagawa na wakawa hawasemeshani, kwamba wanaume wengine wakisha kuoa hushirikiana na mke mmoja wakambughudhi wakambeza yule mwingine. Mnasemaje? Ikawa zile message basi mwanamke anafundishwa na mumewe, na mara nyingine yawezekana ushenzi wa yule mwanamume akamwambia mkewe, nikumbatie, nipige picha, mtumie, maana tunamtia adabu. Umefahamiana? Yote haya ugomvi huu tunakutia mpaka mara nyingine mke huyu anampigia simu huyu kumtukana, mwanamume anajisahau, kumbe simu ishapokelewa, anamwambia mwambie hivi. Sasa ugana dume gani? Kuchukua tabia za kike. Na tendo hili la kuwa watu hawasemeshani lipo sana hili, na mara nyingine mtu anahusia hasa nikifa basi nini fulani asije akanikosha, asije akaniswalia. Imetokezea kule kwetu mtaa mmoja, umefahamiana kwamba mtu kahusia fulani asije kumkosha, na ndiye mwalimu wa pale, wala asije kumswalia. Kisa na sababu walikosana kwenye madai tu ya vitu fulani. Sasa ni hatari hiyo. Wewe unapoondoka duniani na usemeshani na mwenzako, basi unakufa kifo kurba ya kifo cha ukafiri, tutakuja kuona huko mbele inshallah. Wala yahillu limuslimin, si halali kwa muislamu yoyote an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake muislamu kimaneno, ikawa hawasemeshani, hata salamu ikawa inashinda. Fauka thalathati ayamin, zaidi ya siku tatu. Kwa maana kwa hadithi nyingine ilivyokuja, atakayekufa zaidi ya siku hizo dakhala nara, huyo ataingia wapi? Motoni. Na haya yashatokezea. Kesi hii nimeipata juzi tu kwamba kuna mtu na mke wake hawasemeshani, kila mmoja analala chumba cha kwake. Juzi mmoja kazikwa. Naona kazi kwa ugomvi, mume hataki cha, hakuna suluhu iliyokuwa, mmesuluhishwa, hakuna suluhu iliyokuwa, mwisho mmoja kafa.
Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Hadithi ya mwisho ni hadithi ya 99. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume amesema tuftahu abwabu ljannati yawma alithnaini wa yawma alkhamisi, hufunguliwa milango ya pepo kila ifikapo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru, na husamehewa, likulli abdin la yushriku billahi shay'a, kwa kila mja ambaye hamshirikishi Mungu kwa kitu chochote, husamehewa madhambi yake. Na kwa hadithi nyingine, ndiyo siku ambazo hizi zile amali hupandishwa mbinguni. Umefahamiana? Tuftahu abwabul janna, Mtume anasema hufunguliwa milango ya pepo yauma alithnaini wa yauma alkhamisi, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru, na husamehewa, likulli abdin, kila mja, la yushriku billahi shay'a, asiyemshirikisha Mungu kwa kitu chochote, kwamba amali ya ushirikina hana na makosa kosa mengine tu, illa rajulan, isipokuwa mtu. Rajula ya hapa haitafsiri mwanamume, illa rajulan, isipokuwa mtu, kanat bainahu wa baina akhihi shahnaun, iliyekuwa kati yake yeye na kati ya ndugu yake Muislamu kuna ugomvi wakuto kusemeshana huko. Tumefahamiana? Fayuqalu, husema kwamba Mungu husema, fayuqalu, husema, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wapeni muda hawa mpaka wapatane, sitaki kuona kufikiwa na amali zao na msamaha wangu hauji. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, waachilieni waili hawa mpaka wapatane. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Na watu kama hawa kama tunavyokariri wapo, Ramadhani wameingia nayo iliyopita na zilizopita, na pengine watafikia nyingine. Kuna mtu mmoja alikaa na jirani wake miaka 8 hamsemeshi. Miaka mingapi? 8, mpaka siku liliyomuuma tumbo, na ikawa hakuna wakuja kumsaidia tiba isipokuwa ni nani? Jirani wake. Kuanzia siku hiyo, walillahi alhamd. Mtindo huu kina mama wanao huu, yawezekana mwanamke akawa anapita hivi, kuna watu wawili, yule mmoja ndiye adui, pengine ni mke mwenzake, na yule mwingine ni rafiki. Basi salamu alaikum bi fulani, maana ndo anamnyima uhuru huyu. Mnasema huyu mwingine ajihisi vipi? Maana ndo anamtambulisha, kakasirika, ndo kesha kunyima fursa. Huna wema chochote, hata utoe salamu 100 kwa kuhusisha, na wote ni Waislamu. Hili ni tatizo. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tujitahidi kujitengeneza na kuzitengeneza hali za watu. Tusikiapo kuna watu hawasemeshani kwa sababu yoyote, hata iwe ni ya siasa. Hakuna mtu kwa sababu ya siasa ndo anakwenda peponi. Tumefahamiana, ni matendo yale ndiyo atakao kupelekea upande wowote uliokuwepo. Sasa ukiwagundua, ukiwajua, ukisikia kuna watu hawasemeshani, hawazikani, wanasusiana mama mazishi kwa sababu ya hili na hili, nendeni mkawapatanisha. Ni kitu kizuri sana. Aliyekuwa ni mkosa atubie kwa Mola wake, kuna siku atakutana naye, lakini kawapatanisheni. Hayo mengine mwachieni Mungu kama hamwezi kusamehe, lakini anayesamehe Mungu humzidishia utukufu. Lakini patananeni, sio kwamba mna ugomvi kwa sababu ya misimu hiyo inayokuja tena, ikawa mtu asiende mazikoni kwa mwenzake, kakaa kwenye kijamvi kinaondoshwa. Umefahamiana? Mikakati mikubwa mikubwa huwekwa. Hata mimi mwaka juzi nimetumiwa message Tumeamua vijana kwamba watu wote waliofanya jambo fulani tusinunue biashara zao, tusiende kwenye maduka yao, tusinywe supu zao. Siku ile supu zikawa hazina mnywaji, maana vijana ndo tusinunue visheti, tusinunue mseto wao, maana wengine ndo biashara yao. Kwa hiyo muda wa siku 10 ukawa mgomo mkali. Hela na mimi pia nimetumia, maana pengine labda ndo ninaweza nikasema kuongeza mkakati. Nikasema kwanza ninasubiri kidogo watu wapolee. Hakuna mwema kwa sababu ya siasa, tunafahamiana mambo yanakuja. Tumwabudu Mungu, tufanye mazuri, tunakwenda na muda wetu ushakurubia. Tunafahamiana eh? Sasa ni mkakati huu, vijana wanakaa maskani na maana ndo wanasema hivyo. Tena wengine wakasema tusiwasalimie. Tumefahamiana? Tusi nini? Tusiwasalimie. Nikamuuliza, sawa, yule kakosea, si ushamuona anafanya jambo baya, tena wewe na wewe uige ubaya? Ndio ilivyokuja hivi katika maagizo ya Mtume, sivyo? Watbai nini sayiata alhasanata, fuatishia baada ya kufanyiwa baya zuri. Tumefahamiana eh? Hata we mwenyewe umefanya baya, basi fuatisha nini zuri. Idfa, hii ndio tuliokusudia, idfa billati hiya ahsan, ondosha ubaya uliofanyiwa kwa kufanya mazuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, tahamaki itafika siku kati ya yule ambaye baina yako na yeye kuna wadui, atakuwa ni rafiki wa kukulinda, hasa rafiki mpenzi, hapendi utajwe vibaya. Tumefahamiana eh? Tukiwa na hali hii ndio tutakuwa watu wazuri. Samehe. Faman afa wa aslaha faajruhu ala Allah, atakayesamehe na akafanya mazuri ujira wake uko kwa Mungu. Yule muache na makosa yake atubie, wewe kama ni wewe samehe, mwachie Mungu mwenyewe ana hiari yake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mikakati hii tuiangalie vizuri. Wewe kama ni Muislamu huna haki ya kuto kumtolea salamu mwenzako, huna haki hiyo, umtolee salamu. Haki yako umtolee, huna haki ya kuto kumtolea, umtolee salamu. Tumefahamiana eh? Kinyume cha hivyo, ikiwa tutakwenda tu sisi kama wanyama ndo tunapitana tu wa kulia wa kushoto, basi tutakuwa tunapata hasara tangulizi. Kwanza, kila ifikapo Jumatatu na Alhamisi hatusamehewi makosa yetu, na halafu tutakuwa tuko chini ya mlango wa moto. Kama tutawahi kutubia sawa, lakini ukimalizika umri wetu ghafla, basi tumekwenda na maji. Kwa hiyo kwa muda wetu ulivyo, kwa darasa hili la kwanza kwenye somo la akhlaqi kwenye kitabu Makarimul Akhlaqi, tutaishia hapa. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuki tabia njema mpaka tuweze kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yote, na tujihisi kwamba kuiga tabia zake ni jambo jepesi kuliko kuiga tabia za sheitani alayhi laana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi